Kama kawa.
Bana, haina haja ya kusalimiana hapa, tunapeana pole ndugu yangu.
Kweli.
Ukaribu wako ulikuwaje na kina Chino?
Sisi ni familia, unajua kina Chino ni wadogo zetu ambao sisi tuko nao na siku zote. Jana nilikuwa natokea Same na nikapokea simu nikiwa nipo Korogwe, nikaambiwa kwamba kina Chino wamepata ajali maeneo ya Kabuku, na mimi pale nilikuwa ni karibu, nilipishana na gari yao iliyokuwa inapeleka hospitali, lakini nilifika eneo la tukio na niliona ni ajali ambayo ni mbaya sana, kama ulivyoona gari ilivyokuwa limeumia. Kwa hiyo hatuna haja ya kuelezea vitu vingi, ni jambo la kumwombea, tunampumzisha Mungu ampunguzie adhabu zake zote na amweke mahala pema peponi, kwa sababu swala la msiba ni sio swala dogo. Msiba ni wetu sote, sio akina Chino tu peke yao, natakiwa sisi wote tunatoa ni pole, tunashirikiana kwenye nyakati zote, yani kama tulivyokuja ni kumpumzisha ndugu yetu.
Sawa, alikuwa ni mtu ambaye anaonekana sana kwenye kamera kama waigizaji. Labda wewe ulifanya kazi kwenye upande upi?
Lakini mimi mara nyingi nilikuwa namuona sana na kina Chino, umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni kwenye ile cycle ambayo tunakuwa tunakutana na nini, umeona, naye anakuwa ni mmoja wapo yupo, umeona. Tena ni mara nyingi namuonaga alikuwa anaendesha, umeona. Kwa hiyo najuaga ni moja ya mwanetu ambaye kama wanetu wengine ambao tuko nao kwenye familia ya Bad Nation.
Wewe unafahamu kama ndugu yako na kuishi. Ulishafanya kazi, labda ni mtu wa namna gani watu wengi labda wafahamu kwenye kamera?
Mimi Nabil ni mwanangu. Nabil kipindi nakumbuka kipindi sina gari, Nabil ndo alikuwa mtu wa kwanza, yani kwanza kupeleka mishemishe zangu za hapa na pale. Kwa hiyo maana Nabil nimefanya naye kazi kama mwaka mmoja. Na mpaka nakuja kipindi mimi nakuja kununua gari, Nabil ndo alikuwa kati ya watu ambao nawaambia, bwana ndugu yangu, mimi nimeweza kununua gari sasa hivi. Lakini mwisho wa siku sisi tumeishi kama familia, ukiachana na hizo stori zote.
Yeah.
Watu ambao tumeshauriana mambo mengi, watu tumefanya vitu vingi. Na kitu kinachoniuma zaidi, unajua mambo unajua sisi hatupangi, yanatokea tu hapa na pale, lakini mwisho wa siku kilichoniuma, unajua tumeondoka tukiwa wadogo sana. Tumemuona kwenye zake wengine ni wengi sana. Kiufupi ndugu yangu, mimi imeniuma sana sababu Nabil nilikuwa naye